Angalia Al Kheri Online TV.
Ewe njiwa wa Madina msalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana ndugu zetu kwenye maulidi ya kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjisikie mko nyumbani. Natoa ukaribisho kwa niaba ya familia ya Mzee Saleh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil awali wal afat, wa taqdhi lana biha min jamil hajat, wa tutahhiruna biha min jamii sayyiat, wa tarfa'una biha indaka la darajat, wa tuballighna biha ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'da mamati, innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi pumzi salama na amani, leo tumeweza kuhudhuria hapa, tuseme alhamdulillah. Rehma na amani zishuke juu ya mtukufu wa daraja, kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetutoa sisi katika giza na kututia katika nuru ya Uislamu. Leo ni siku adhimu, siku ambayo tumeandaliwa dua kuja kuchukua hapa kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu, mwezi ambao ilishuka aya na wote tunaijua, kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume. Wakulu billahi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Hiyo ni aya katika surati Ahzabu aya 56 ilishuka katika mwezi wa Shabani, ikasisitiza utukufu wa mwezi wa Shabani kwamba mtu akimswalia sana Mtume basi anajitengenezea tiketi yake ya kuingia peponi kwa haraka. Swalieni Bwana Mtume. Tutaanza shughuli yetu na Fatiha ya ufunguzi na dua itakopigwa. Fatiha itasomwa na mama yetu hapa Hajati Ipili Kapolo, tatupigia Fatiha, na mwalimu Hajati Inyota atatufanyia tawasul na kuhitimisha kidogo, and then tutaingia katika salatu ala nabi. Fali tafadhali bi Hajat tupigie Fatiha.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Tusome wote. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Allah ya Allah ya Allah ya man yalqasid ya khutahu.
Allah ya Allah ya Allah ya marjal qasid ya qawthahu.
Bismil ilahi wa bil madina wala abadna khayrahu shaqina.
Jalla jalalu Jalla jalalu
Ya habadha rabba wa habba dina habadha Muhammadun
Jalla jalalu Jalla jalalu
لولاه ما كنا ولا بقينا.
Inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allah ya Allah ya marja'al qasid ya kauthar.
Allahumma ma
Anta mahtadaina wala
ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا.
Jalla jalalu Jalla jalalu
نحن الأولى جاءوك مسلمين.
Inna daunaka sajibu amina. Allah ya Allah ya Allah ya marjal qasid ya qawthahu.
الله يا الله يا الله يا والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا قد ابتدع جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين.
Jalla jalalu Jalla jalalu Jalla jalalu Jalla jalalu Inna da'unaka stajibu amina. Allah ya Allah ya Allah ya marjal
الله يا الله يا الله Qayyum, Allahu ya Qawiyu ya Qadimu, Allahu ya Alimu ya Azimu, la yanbaghi lilqawmi an ya'luna.
Jalla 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 jalla. Inna da'unaka stajib amina. Allahu ya Allah ya Allah ya man ja'al qasid ya gausa.
Allahu ya Latifu ya Alimu, Allahu ya Raufu ya Hakimu,
Jalla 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 jalla.
Jalla jalalu,
Allahu ya Tawwabu ya Halimu, Allahu ya Wahabu ya Karimu, habna al-ula waj'al dana duna.
jalla jalalu, jalla jalalu. Inna da'unaka stajibu
Inna da'unaka stajib
Ya Allah, Allahu ya
amina. Allah ya Allah ya Allah ya man jal qasid ya
ya
Allahu ya Khallaq ya Munib, Allahu ya Razzaq ya Hasib, Allahu ya Qarib ya
qautahu. Jalla jalalu, jalla jalalu,
ya Qadir
Raqib,
jalla jalalu.
jalla jalla sami
Al-Musta'an Samiul Mujib, Al-Musta'an Samiul Mujib du'a.
Inna da'unaka stajib amina.
Da'unaka amina.
Allah ya Allah ya Allah ya man ja'al qasid ya kauta.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma warham ummata sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma wafiq ummata sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi
Alaihi wasallam, amin.
Allahumma wali man walaha wa adi man adaha.
Amin. Kwa ajili ya kuanza shughuli yetu inshallah, fale tafadhali mtoto wa madrasa atusomee Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. صدق الله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah tumamkaramu ameshadhihiri nuru ya malamu khairal bashari.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah tazama Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Atalbatuli.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah zalifuratika
Kauli Tutasomewa na mwenyeji kutoka hapa Manzese, Ukhti Jamila, popote ulipo fali tafadhali.
صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه.
Sallallahu alayhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية،
Sallallahu alayhi.
مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tusikie maulidi.
وأثني بحمد موارد سائغة هنية،
Sallallahu alayhi.
ممتدئا من الشكر الجميل مطايا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية،
Sallallahu alayhi.
المنتقل في الغرر الكريمة والجبال.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العترة الطاهرة النبوية،
Sallallahu alayhi.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأستنجد به هداية للسلوك السبل الواضحة الجلية،
Sallallahu alayhi.
وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وحطاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
أنشر من قصة المولد النبوي ورودا حسانا عبقريا،
Nabawi. Sallallahu alayhi.
ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
أستعين بحول الله تعالى وقوته القوية،
Sallallahu alayhi.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطري.
Atir Allahumma qabrahu karim bi'arifi shafini salati wa taslim. Fasli ya pili.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad bun Abdillah bun Abdil Muttalib, wasmuhu Shaibatul Hamdi, humidat khisaluhu saniya.
Muhammad
Ibn Hashim wasmuhu Amr bun Abdi Manaf wasmuhu Mughiratu alladhi
yuntamaritika uliulia. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ibn Qusay wasmuhu Mujammi' بقصي لتقاصي في بلاد قضاعة القصية.
Mujammi' Sallallahu alayhi.
إلى أن أعاده
Wa sallim alayhi.
ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه
Ibn Murra Ibn Ghalib Quraish wa ilayhi tunsabu al-butun al-Quraishiyya sallallahu alayhi
تنسب البطون وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير.
wa Allahumma salli wa sallim alayhi.
ابن مالك بن نضر بن كنان بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البطن إلى البقاع الحرمية.
Kinana Ilyas ila al-bi'ad al-haramiyya sallallahu alayhi
وسمع في صلبه نبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى
wasallam wa rabba. Allahumma salli wa sallim alayhi.
بن مضر بن نذير بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة الثانية.
Adinan silku nazamat waraidahu bananu sunnati saniya sallallahu alayhi.
ورفعه إلى النبي منادينا أمسك عنه الشارع
Salieni Bwana Mtume. Waba Allahumma salli wa sallim alayhi
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
sallallahu alayhi
إلى جده إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهى
wa muntama wa muntaha. Allahumma salli wa sallim alayhi.
عظم به من عقد تحلقت كواكبه الدرية. وكيف لا سيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته
Muntaga. Allahumma salli wa sallim alayhi.
نسب تحسب هلا بهلا قلدتها نجوم الجوزاء.
Bihula sallallahu alayhi.
أنت ذا عقد سودر وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
Allahumma salli wa sallim alayhi
وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من غطاء الجاهلية.
ta'ala sallallahu alayhi.
أوردنا الزين العراقي وارده في مولد العلي
Fi maulidi ali wa rawa. Allahumma salli wa sallim alayhi.
أقضى الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يشبههم عار من آدم وإلى أبيه وأمه بآت سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية.
Muhammad liismi alu wa ummihi nubuwa albahia sallallahu alayhi.
وبلغ وجهه في جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم
Jaddihi Abdul Muttalib ibnihi Abdillah Atr Allahumma qabrahu al-karim bi'arifi shadhimi salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik.
بارك عليه.
Salieni Bwana Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Fasuli ya tatu tutasomewa na Fatma Yusuf mwenyeji.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wale
Walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi al-muhammadiyya
Taala sallallahu alayhi.
wa izharahu jisman wa ruhan bi suratihi wa ma'nahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi
Naqala
Sallallahu alayhi.
وقد صار القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية.
Sallallahu alayhi.
وصبا كل صب لهبوب نسيم الطباع.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وكسيت الأرض بعد الطول جدبها من النبات
Hulalan sundusia. Sallallahu alayhi.
وأينعت الثمار وأبنى الشجر للجان جنا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ونطقت بحمله كل دابة بقريش بفصيح الألسن العربية.
Kullu dabat Arabia. Sallallahu alayhi.
وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودواب
Buhal bahariya. Sallallahu alayhi.
واحتفت العوالم من السرور كأس حميا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وبشرت الجن بإضلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبان.
Ruhbaniya. Sallallahu alayhi.
ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه جاء.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت، فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية.
Fakila laha sayyidil alamin wa khairil bariya. Sallallahu alayhi.
وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه.
Atri Allahumma
اللهم قبره الكريم بعرف شظيم الصلاة وتسليما.
al-karim atabi
اللهم صل وسلم وبارك.
Salimie Mtume, ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume, mwambie nampenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume.
Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume.
Mwambie nampenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Mwambie nampenda sana
Unataja habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake mtukufu, sifa na mambo aliyoyatenda. Allahumma salli wa sallim ala ashrafi dhati almuhammadiyya
Sallallahu alayhi.
wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Toka tumboni Mtume kuzaliwa kwake, hali ameweka mitukufu mikono yake juu ya ardhi, kanyanyua na kichwa chake kakielekeza mbinguni.
Sallallahu alayhi.
Thumma khatima.
Tumwa
Allahumma salli wa sallim alayhi.
yaashiria kunyanyua tumwa kichwa chake kwamba yeye Bwana wa viumbe hana mwenzi wake.
Sallallahu alayhi.
Tena mtukufu hakutena baada yake, mwisho wa mitume ameletwa,
Aswaliwe Bwana Mtume na dini njema. Allahumma salli wa sallim alayhi.
amehakikishwa kuwa yeye ni mpenzi mwema wa Mola Taala mwenye sifa zote za wema. Hata Nabii Isa na Musa na Ibrahim akawapita wote mitume ya dunia nzima. Wadaatu ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu biha tilka albania. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama wa Mtume alimwita huyo mkwe wake Abdul Muttalib, amekutwa na wenzi wake
Mtu wake sallallahu alayhi,
katika Kaaba wanatufu mahala pake, akabashiriwa umepata mjukuu mwema.
mjukuu mwema. Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aqbala musraa wa nadhara ilayhi wa balagha min assururi muna. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kaja kwa haraka upesi kumwangalia mjukuu wake Bwana wa viumbe pia.
Sallallahu alayhi.
Kafurahi sana babu yake kwa kila njia, makusudi yake na mawazo yametimtama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa adkhalahu alka'bata algharraa wa qama yad'u bikhulusi niyya. Tumsalieni Bwana Mtume. Kamchukua akaingia naye ndani katika Kaaba tukufu yake Manani,
Sallallahu alayhi.
kasimama naye kumwomba Mola dayani kwa utakasifu na nia iliyo
iliyo njema. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wayashkuru Allah taala ala ma manna bihi alayhi wa ata. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alimshukuru Mola wake Taala Karima juu ya vipawa na nyingi mno neema
Sallallahu alayhi.
alokirimiwa mjukuu aliye mwema, yeye alijua kama huyo tumahatima.
Kama huyo tuma khatima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa ulida sallallahu alayhi wasallam nadhifan maktunan maqtu'a surati biyadil qudrati ilahia.
Ilahia.
Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akawa mtume na hali mwili nadhifu, safi mzuri,
Wala hauna uchafu.
Sallallahu alayhi.
Kisha khatiniwa amekatwa uzi wa kitovu kwa mikono yake ya kudura.
Mola Karima, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tayyiban dahinan makhulatan bikuhli al-inaya biaina. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya uzuri Mtume huo mwili wake tena ni laini, anawanja hayo macho yake.
Sallallahu alayhi.
Tangu kazaliwa hifadhi ya Mola wake amempakaye kwa uzuri
wa namna njema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waqila khatanahu jadduhu baada sab'i layalin sawia. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wengine wasema kakhatiniwa na babu yake baada ya siku saba hizo za kuzawa kwake.
Sallallahu alayhi.
Hayo si ya kweli, shika haya ya Mola wake alomkhatini na kumpa
kwa kila jema. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa aulama wa at'ama wasammahu Muhammadan wa akrama mathwa. Tumsalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fanya karamu ilo kubwa huyo babu yake akawakirimu wa Maka jamaa zake.
Sallallahu alayhi.
Kisha akamwita Muhammad ndilo jina lake, akatukuza makamo yake.
Mtume mwema
Atiri linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa watumwa karima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shukran. Jazakallah khair.
Taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hatuna budi kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya fadhila yake na mapenzi yake akatujalia sisi ni katika watu walioongokewa, na lau si kutuongoza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tusingekuwa katika hali kama hii. Tunamshukuru pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi makutano yetu au kukaa kwetu, kuja kwetu, tumekuja katika jambo kubwa sana tukiwa ni wageni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Kama leo tumekaa hapa kwa ajili ya kumfurahikia Mtume na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu atujalie kabla ya kufa kwetu tukamtembelee au tukamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali alipolala. Na vile vile kikao hiki iwe ndo sababu ya siku ya Kiyama kupata shifaa yake Mtume na kuwa na sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atushifaie kwa sababu ya mwendo wetu huu.
Asaliwe Bwana Mtume
Manake tumekuja si kwa ajili ya jambo jingine, ni kwa ajili ya kumfurahikia na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia iwe ndo sababu ya kufutiwa dhambi zetu, iwe ndo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa, ala inna salata inna kurbata lahum, si ndio? Ndo kurubisho kwa wao, yani iwe ndo sababu ya sisi kuwa karibu sana na Bwana Mtume, na tukiwa karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini niseme katika vikao kama hivi, moja ni moja katika ya kupa nafsi zetu siha, manake kuna siha ya kiwiliwili, lakini pia kuna siha ya nafsi. Na siha ya nafsi, ikiwa nafsi yako ina siha nzuri, basi na kiwiliwili chako kitakuwa ni kizuri, kwa sababu nafsi pekee ndio kiungo kinataka kutengenezwa sana. Ukitengenezwa sana nafsi, basi ikawa ina siha nzuri nafsi, basi wewe utakuwa ni katika wale waliofaulu, kama alivyosema faman tazakka nafsi nini, kama alivyosema kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa sana nini, kuitakasa nafsi. Sasa njia mojawapo za kuitakasa nafsi ni kufika sehemu kama hizi, tunatibu zile nafsi zetu. Tunatibu kwa nini? Vile twamswalia Mtume. Tunatibu nafsi zetu kwa nini? Kwa kuimba kasida tukafurahi. Unaipa nafsi yako uhai au unaipa nafsi yako uzima. Lakini pia tunatibu nafsi zetu, tunapata tiba ya nafsi au nafsi zetu zinakuwa na siha kwa sababu al-imanu billah. Sote tumekuja hapa tunamwamini Mwenyezi Mungu na tumeitikia ule wito unasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima.
Ndio maana tumekuja hapa kwa kuitikia wito Mwenyezi Mungu. Kwa maana kule kuitikia wito Mwenyezi Mungu maanake ni ishara sisi tunamwamini nani? Tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kule kumwamini Mwenyezi Mungu basi ni tiba ya nafsi, ni siha ya nini? Nafsi yako inapata siha nzuri, kama vile kiwiliwili ukila kilivyo chakula kizuri, mwili wako unapata siha nzuri. Sasa na nafsi pia nayo inataka kutengenezwa, kupatiwa siha nzuri. Utaipatiaje nafsi yako siha nzuri? Al-imanu billah, kule kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yastatiu linsan, mwanadamu anaweza ayuhafidha la sihati nafsia, kuweza kuhifadhi ile nafsi, siha ya nafsi yake, an tariki ittikhadhi baadhi alkhatawati allati tusaiduhu ala alhudui walistiqrar warahata nafsiya. Anasema mwanadamu anaweza kuhifadhi siha ya nafsi yake kwa kuzishika baadhi ya hatua ambazo zitampelekea yeye alhudu, kupata ile hudu, utulivu. Kama hapa leo tumekuja, nafsi zetu zina hudu. Nani anawaza hapa? Leo ungekuwa nyumbani, leo ungewaza hiki, ukasikia hiki, ukapata makero, lakini huu muda uliokuwa hapa tayari umeifanya nafsi yako imekuwa na nini? Na hudu na utulivu. Unaona, wal istiqrar, na nafsi yako kuwa na istiqrar, manake msimamo au kudumu. Warahata nafsia, na vile vile unaifanya nafsi yako kuwa na nini? Kuwa na lahu akbarul athar. Kule inajulikana kwamba ile kumwamini Mwenyezi Mungu ndio kubwa ya athari fil hudui nafsi, ule nafsi yako kupata huduu, utulivu wa rahat albal, lakini vile vile na raha ya akili yako, akili yako ikawa na raha na watumaanina, na vile vile kupata nini? Kupata utulivu. Ni kwa sababu ya nini? Ya imani. Ndipo utapowaona wale masahaba walipokuwa wanapambana na mitihani mikali mikali, kilichowasaidia mpaka wakawa na utulivu ni nini? Ni ile imani yao kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muumini anajua hili ninalolifanya kwangu mimi ni thawabu na litanipatia furaha ya milele na milele. Lakini kingine ambacho chatengeneza nafsi ikawa ina utulivu, arridha, ni kule kuridhika, walkanaa, na vile vile na kutosheka, bima kasamahu Allah, kwa kila alichokugawanya nini, alichokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridhaa, kuridhika na yale aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni katika neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridhika. Na vile vile na mitihani aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaipokea ile mitihani na ukawa na qinaa, basi hiyo yote ni katika njia za kutengeneza nafsi. Lakini nimalizie labda kwa ufupi zaidi, kidogo zaidi, katika dunia yetu hii na katika kazi yetu hii ambayo leo tumekutana, jana tumekutana, nafikiri tumejifunza mambo mengi sana. Kama alivyosema Ukhti Neema, tuko katika mwezi wa Shaabani, na wale ambao walioko jana kule katika ile maulidi walipata faida za mwezi huu. Tukaambiwa Shaabani ina herufi ngapi? Ina herufi tatu. Shini manake ya sharaf, B albirru wema, la alifu lutfa, kupata ile ulfa. Ulfa ni nini? Ni mazoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la khaira fi man la ya'lif wala yulaf, Hakuna kheri kwa mtu ambaye yeye hazoi watu wala watu hawamzoi, huyo hana kheri kabisa. Almu'min alafa maalufa, muumini ni yule ambaye mwenye kuzoea na watu wakamzoea. Lakini ukaona mtu anakimbiwa na watu, huyo hana kheri aina yoyote. Aadhana Allah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini ile nuni na nini, manake ni nuru. Utaipata nuru kwa kuitumikia hii Shabani. Shabani kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shabani alisema Rajab shahri ummati, au nakosea? Shabani shahri, alafu wa Ramadhani shahri, Rajabu shahrullah. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na tuliyopata faida yake katika mwezi wa Rajab. Akasema Shabani shahri, Shabani ndio mwezi wangu, wa Ramadhani shahri ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Katika mwezi kama huu wa Shaabani ndio iliyofaradhiwa somo ya Ramadhani. Katika mwezi huu wa Shaabani ndio iliyoteremka ile aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika mwezi huu wa Shaabani ndio imefaradhiwa zakati. Nini? Zaka ya fitri na zakatul mali. Kwa nini? Kwa ajili ya kujenga mapenzi baina ya waumini kwa waumini na kuondosha ile ghili na chuki baina ya waumini na waumini. Kwa maana ni mwezi ambao ni mtukufu mno tuliojaliwa mimi na wewe. Tusikubali kupitwa na mwezi huu wa Shaabani tukaacha kufanya zile khairati. Ikiwa wewe ni mtu mwenye kusimama usiku, basi zidisha kusimama usiku. Ikiwa ni mwenye kutoa sadaka, basi toa sana sadaka. Ikiwa wewe ni mtu wa kusoma Qur'ani, basi soma Qur'ani. Lakini pia ni mwezi wa kufanya maandalizi, kuyaacha yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiyoyapenda. Ni mwezi ambao umewekwa na wanazuoni ni sawa sana ule mwezi wa kuandaa wale wakati wa kulima. Kabla mtu hajaanza kulima, kwanza anaweka shamba lake vizuri likawa safi, akingojea kulima. Kama mtu hajaweka maandalizi, wakati wa kuweka maandalizi, watu wa kulima, siku za kulima watu wanalima, yeye ndo anafanya nini? Maandalizi ya kuanza kuleka shamba, atakuja kuvuna kweli mtu huyo? Basi miezi miwili, Rajab na Shaabani, ni miezi ya kuweza kuiandaa ile mioyo yetu, kuiweka safi mioyo yetu, ili Ramadhani ikiingia basi upate ule moyo ni msafi, hauna takataka ya aina yoyote, ili nuru ya Ramadhani ikupate vizuri kabisa. Lakini kama hatujafanya maandalizi katika miezi kama hii, basi Ramadhani ikifika ile mioyo yetu bado ina takataka, inakuwa ni ngumu sana kuipata ile nuru ya Ramadhani au siri ya Ramadhani. Tujitahidi sana katika miezi hii, masiku yapo, tafuta furaha. Anasema wabtasim la tahzan, wabtasim lilhayati, sihuzunike, usijipe mawazo, usijipe kero, furahia maisha. Lakini utayafurahiaje maisha? Tafuta furaha yako siku zote, furaha yako iwe Katika kumwamini Mwenyezi Mungu kama tulivyosema mwanzo, ikiwa wewe una imani na unailea ile imani yako kila siku, manake imani inataka kulelewa. Al-imanu yazidu bitaa wal-imani yanqusu bil-ma'siyah. Imani inazidi kwa taa, vile vile imani inapunguka, imani ya mtu inapungua bil-ma'siyah, kwa kufanya nini? Maasiya. Hamna kitu kikubwa kama kuilea imani. Ile imani yako upande daraja ya daraja hadi daraja. Kama ni Muislamu, basi ile imani yako utoke katika Uislamu uje katika imani. Baada ya hapo, leo tena imani yako ikue, utoke katika imani uje katika daraja ya yakini. Daraja ya yakini ndio daraja ya hali ya juu sana. Walipata masahaba, mojawapo alipata Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, alipata yakini, yani imani yake ilikuwa imefika daraja nini? Ya yakini, mpaka mwenyewe akasema lau utafunuliwa kifuniko basi zingepatikana tena sehemu ya kuijaza tena nini ile yakini, manake yakini yake iko juu sana. Sasa tutoke katika Uislamu tuje katika imani, imani tuzilee mpaka imani zetu zipande zifike katika daraja ya yakini. Na ukifika katika daraja ya yakini, basi tena huogopi kuondolewa Uislamu, wewe umefika daraja ya hali ya juu sana. Lakini furaha yako pia itafute fi ridhaka billah, furaha yako itafute, furahikia katika kuridhiwa na nani? Fi ridhaka billah, katika kuridhiwa wewe na Mwenyezi Mungu, kwa kuangalia leo nimefanya nini na nini, Mola wangu ameridhika. Na ukapata alama kwamba umeridhiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi furahika sana. Ule mmoja aliulizwa akaambiwa, hebu niambie idi yako wewe ni nini? Ukiacha zile idi mbili, Idul Fitri na Idi la Haji, idi yako ni nini? Kwa sababu siku ya Idi wengine walikuwa hawaonekani kufurahika, kuvaa nguo mzuri, wako wako tu. Aulizwa leo siku ya Idi, akasema leo sio siku ya Idi yangu. Idi yangu ni siku ambayo kwamba nikaipata ile siku nimemtii Mwenyezi Mungu na sikumuasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo nini? Ndo Idi yangu. Sasa wewe tafuta furaha katika hii dunia yako, furaha yako iwe katika kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Na utaridhiwa, utajuaje? Ni wewe mwenyewe. Angalia umelalaje na umeamkaje mpaka sasa hivi, umeyafanya yapi lao? Yani ndo muda wako ndo mwisho sasa. Israeli anakuja anakwambia tena, mimi siondoki hapa, naondoka na zawadi ya roho yako. Wewe utajikuta uko katika furaha kwa yale ambayo uloyafanya na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tafuta furaha yako katika hii dunia, fi suhbati al-akhyari, kusuhubiana na watu wema. Hata jana vile vile tumeliongelea kule, ukitaka kupata maisha yale mazuri, upate nafasi ya kuwa wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, njia mojawapo pia suhubiana na kukaa na watu wema, wataaish ma kulli harfi min hurufi kitabillahi al-aziz al-ghaffar. Lakini pia furaha yako wewe ni kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, leo umesoma japokuwa kidogo? Kama umesoma Qur'ani ufurahike, alhamdulillah, leo nimesoma Qur'ani yangu, leo nimefanya hivi. Unaona, tukatoa kisa, kuna mtu mmoja furaha yake ilikuwa ni kusoma Qur'ani. Unaona, siku moja alilala bila ya kusoma Qur'ani. Alipolala bila kusoma Qur'ani, asubuhi ilipofika aliangua kilio, akalia sana yule mtu. Majirani wakaja, Wakakusanyika ndani ya nyumba yake, wamuuliza, nini kinachokuliza? Umefiwa na baba yako? Akasema hilo ni jepesi kuliko nililopata. Umefiwa na mama yako? Akasema hilo ni jepesi. Wakawa wanamtajia ile misiba mizito mizito, asema kila kutajiwa, asema jamani, hilo ni jepesi. Sasa ni kitu gani kinachokuliza wewe hivi? Akasema mimi nilikuwa na desturi yangu, mimi silali bila kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, silali bila kusoma Qur'ani, lakini jana nimepitikiwa na usingizi, sijaisoma Qur'ani, nafikiria ni dhambi gani nimefanya mchana, ile dhambi ikanisababisha mimi nisisome Qur'ani. Tumsalieni Bwana Mtume. Watu furaha yao iko katika kusoma Qur'ani, na ukweli ukitaka upate furaha ya nafsi, furaha ya maisha yako, ishi tu na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atakupa nuru katika moyo wako kwa sababu ya kusoma Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atarahisisha kila jambo lako kwa sababu ya nini? Ya kusoma nini? Ya kusoma Qur'ani. Faida za Qur'ani ni nyingi, na mwezi ambao tuliokuwa nao hapo mbele ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka ndani yake, na tukahimizwa tuisome sana nini? Tuisome sana Qur'ani. Msalieni Bwana Mtume. Hiyo hiyo Qur'ani unayojua, unajua ni kul ya ayyuhal kafirun, basi isome. Unajua idha zulzilatil ardhu zilzala, umefika, isome, irudie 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 hiyo hiyo, lakini na ukifanya mipango ya kujua sura nyingine. Asema vile vile na kutalazzaz, uone furaha katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Unatembea mtaje Mwenyezi Mungu, umekaa mtaje Mwenyezi, furaha yako. Na wallahi unapokuwa unamtaja Mwenyezi Mungu, Allah ametuambia ala inna dhikrallah tatma'innul qulub, hakika dhikri ya Mwenyezi Mungu inafanya moyo umakinike, moyo uwe na nini? Moyo uwe na utulivu. Utakuwa wewe unaipa nafsi siha, kwa sababu moyo wako una nini? Una utulivu, hupapatiki, hubabaiki kwa lolote. Utakuwa unajiona wewe ndo wewe. Hiyo hiyo nguo yako uliokuwa nayo, utaona hakuna nguo nzuri kama hii ya kwangu, utaona nguo za watu, kwa sababu kule kuona yule kavaa nguo nzuri, tayari na kiasadi kimeingia. Sasa ili ujitibu na matatizo kama haya, basi talaffuz sana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuleta sana adhkar. Mwenyezi Mungu atakupa ile tumaanina, hata uone nini utajiona wewe hakuna kama wewe. Swalieni Bwana Mtume. Lakini pia tafuta furaha yako katika kuwafurahisha mayatima, tafuta furaha yako katika kuwafurahisha maskini, tafuta furaha yako kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa, tafuta furaha yako kwenda kuwatembelea wale almuhtal, watu ambao waliopatikana na mitihani, ana dhiki, ana shida, una jambo limempata, nenda akamtembelee ukamfariji. Lau kwa maneno huna kitu cha kumpa, lakini mpe hata maneno mazuri. Ukimfariji yule mtu, na we Allah subhanahu wa ta'ala atakufariji na makiru 1000 ya siku ya Kiyama. Walmazunin, na wale waliopatikana na mitihani, misiba, wana huzuni, wana mioyo yao imeingia majeke majeke, basi itafuta furaha yako kwa kwenda wewe kwenda kuwafurahisha na kwenda kuwaondoshia zile huzuni walizokuwa nayo. Lakini la mwisho, tafuta furaha yako fizudi fi dunia, tafuta furaha katika kuipa nyongo dunia. Waliokuwa wana raha katika dunia ni wale ambao walioipa nyongo dunia, hawana furaha kwa sababu yule hana shida, amepata ugali wake na mlenda, amekula, ameshiba, hana burudani, hana shida kabisa. Lakini yule ambaye ana shida, ambaye tayari anaipapatikia nini dunia, anasema. Lakini pia tafuta starehe yako kwa kunaangalia, kwa kuchungulia neema za peponi, na hizo neema za peponi allati fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ukitaka upate furaha, Nenda kaangalie, kachungulie nini Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kwa ajili ya wale ambao tayari wamejipanga kuingia peponi, tayari ambao wamekubali kuingia peponi, wakaitafuta akhera yao, wakaiacha nini? Wakaiacha dunia. Nini Allah amewaandalia? Mambo ambayo kwamba tumeambiwa ma la aina ra'at wala udhuna sami'at wala khatara ala qalbi bashar, pepo ambayo kwamba hapana jinsi jicho lilopata kuona, wala hapana jinsi sikio lilopata kusikia, wala hapana mawazo juu ya moyo wa binadamu. Hizo pepo tutaenda kuzichungulia wapi? Kazichungulie katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kazichungulia katika vitendo vya Mtume Muhammad, kaisome Qur'ani. Na sasa hivi alhamdulillah tumerahisishiwa Qur'ani, utaipata tafsiri yake kwa lugha zozote, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa lugha yoyote utaipata tafsiri ya nini? Tafsiri ya Qur'ani. Angalia, chambua zile aya, Mwenyezi Mungu namna alivyoizungumza pepo na neema za watu wa peponi. Kila siku ukiwa unasoma itakujenga moyo wako uwe na raghaba kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni sababu kuingia peponi. Na moja katika sababu ni vikao kama hivi tunavyokuja kumswalia Bwana Mtume hapa. Tukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu ametuswalia mara ngapi? Mara 10, kutufutia dhambi 10 na kutupangia daraja, kutupandishia daraja 10. Sasa tangu wewe umekuja ni swala Allahumma salli ala mpaka mwisho upitwi. Akitajwa Mtume tumemswalia, umefanya machache. Naomba nikomee hapa. Kama nimepatia basi iwe ni moja katika hasanati zetu katika mizani yetu siku ya Kiyama, na kama nimekosea, aktharul khataya bani adama fi lisani, wingi wa makosa ya mwanadamu yako katika ulimi. Lakini pia niweke niseme kwamba na tuhusiane kusameheana, tusameheane. Hata vile umelala sema hivi, ya Rabbi, nimewasamehe wote ambao walionikosea, kwa nawajua na nisowajua, nimewasamehe wote. Ukifanya hivyo, kwa sababu binadamu wewe kama umekosewa na vile vile na wewe wakosea, si ndivyo? Ili upate kusamehewa, basi wasamehe. Wewe ukisema nimewasamehe wote ambao walionikosea kwa kuwajua na nisowajua, ninayejua na nisoyajua, Mwenyezi Mungu mimi nimewasamehe, basi nawe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako na utakuja kupata ile pepo kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala sema waiddati lilmuttaqina, nimewaandalia wacha Mungu. Nini ameandaa? Pepo ameandaa sawa na mbingu saba na ardhi saba. Akasema uiddatil muttaqina, nimewaandalia wacha Mungu. Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanaotoa wakati wa raha wanatoa na wakati wa shida wanatoa. Hicho hicho alichokuwa nacho ni kidogo, lakini na yeye anakileta anatoa. Hicho kidogo ni 1000, ni 500, naenda kulipwa pepo sawa na mbingu saba na ardhi saba. Walkadhimina alghaidha, na wale ambao wanaficha hasira. Mtu kamuudhi, anaweza kumpiga, anaweza kumtukana, anaweza kufanya lolote, lakini akasema inni akhafu Allah, mimi namwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Akazizuia zile hasira zake. Wala afina aninasi, na yule mtu ambaye mwenye kuwasamehe watu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni tuwe katika watu hawa aina ngapi? Aina tatu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu nabia.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya
Ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Sherehe aliyosema hayawi hayawi katu haiwi, zawacha kwa hoi, sherehe twashangilia.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Kwa kwenda bara na sikupiga kafara, kwa uwezo wa Rabbana sherehe yetu ya ng'ara.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Walokwenda Magomeni kule kwa mganga Hasani, wamerudi tafurani, jambo liko uwanjani.
Leo ni furaha tunashangilia, sherehe uwanjani ya kumsifu Nabia.
Ashangilia uzake Nabia,
Shangilia uzao wake Nabia.
ashangilia uzake Nabia,
Shangilia uzao wake Nabia.
ashangilia uzake Nabia,
Muhammad. Ya Rasulallahi badibal, Ya Rasulallahi badibal, Abdurrahman Muchebal baby ya Raudi bariki chapana muche.
Bye. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bye bye.
Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasuli Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallahi badibal, Ya Rasulallahi badibal, Abdurrahman Muchebal baby ya Raudi bariki chapana muche. Ya Rasulallahi badibal, Ya Rasulallahi badibal, Abdurrahman Muchebal baby ya Raudi bariki chapana muche. Takbir.
Allahu akbar. Asali Haji Kasam Allah Haji Kasam sajidike ratie Haji Kasam Allah chumle badi haram kamle wale kasam chumle badi haram kamle wale kasam jannatuka rastahu baitu wa bismillah palpe la ilaha illa. Salieni bwana Mtume. Sasa hivi nachukua nafasi hii kuwaita
Ya enzi Mtume mwenye kibali, kwa macho na usingizi, Muhammadu Rasuli, mwenye sharafu ya enzi, Mtume mwenye kibali, kwa macho na usingizi, Muhammad Rasuli, mwenye sharafu ya enzi, Mtume mwenye kibali, kwa Muhammad Rasuli, mwenye sharafu ya enzi, Mtume mwenye kibali, kwa macho na usingizi, Muhammad Rasuli, mwenye sharafu ya
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kuongea kwa ajili ya ruhusa ya mwalimu wangu, lakini vile vile pia bado nina wasiwasi. Kwa hiyo nitakachoongea itakuwa makosa ya ulimi wangu, sio kwa mafundisho yake. Wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina mama, mama zangu, dada zangu na vijana wenzangu, tumekuja kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Je, tunamswalia kwa vitendo ama kwa kusherekea kwa kasida za dufu na kucheza na kufurahi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimsifia katika Qur'ani kwa kumwambia, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, na hakika wewe Muhammad ni kiigizo chema. Na moja kati ya yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaunganisha Muhajirina wal Answari wakati walipokwenda Madina. Lakini vile vile Bwana Mtume alikuwa ni mwingi wa kusamehe kama alivyosema ukti pale katika mawaidha aliyotangulia. Mtume alikuwa mwingi wa kusamehe na pia alikuwa mwingi wa huruma.
Jamani, akina mama tunza, unapotoa mara moja unapata mara
Je, mimi na wewe tunajifunza nini katika maulidi haya? Lakini vile vile tunaathirika nini kwa yale ambayo tunaambiwa na walimu wetu, maukti wetu, pamoja na ujumbe wa kasida kutoka kwa walimu wetu wa madrasa. Hapa leo tuna mwalimu wetu Binyota, kuna mwalimu wetu Biapie, kuna kasida ambazo ameziimba zina ujumbe ndani yake. Lakini vile vile tunawaletea walimu ambao wanatupa aya za Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume mbalimbali. Je, mimi na wewe tunajifunza? Lakini baada ya kujifunza tunaathirika? Tukija mfano mdogo tu, nilipofika hapa baada ya muda si mrefu iliingia swala dhuhuri, lakini tuliosimama kwa ajili ya kuswali, tulioswali sio wengi, tofauti na wale ambao hawakuswali. Na moja kati ya sifa za Bwana Mtume alisema, swalini kama mlivyoniona mimi, akiwa na maana tusimamishe swala na tuswali kwa wakati, na swala haina dharura. Lakini huyo huyo Mtume ambaye tumekuja kumfurahia hapa,
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
huyo huyo Bwana Mtume ambaye tumekuja kumsherehekea hapa na kumsifia, alisema hakika swala ndiyo sanduku la amali zote. Utoe sadaka, umswalie Bwana Mtume, nenda Maka, na hakuna ibada kubwa kama ya kwenda kuhiji. Na Mwenyezi Mungu alitoa ahadi kwamba kila mja atakayesimama Arafa anamsamehe dhambi zake zote, hata kama alikuwa na wingi wa povu la bahari. Na pale anaporudi katika mji wake anakuwa anarudi kama alivyozaliwa. Na kila atakayemwombea dua mja yoyote, basi dua yake inakuwa kabuli, inapokelewa mara moja. Lakini kwa yule anayesimamisha swala, kama ukuswali umerudi hapa Maka, umetoka haji, umerudi vizuri kama ulivyozaliwa, lakini umefika katika mji wako uswali kama vile inavyotakiwa, ibada zako zote za kule haji zinakuwa ni muflis. Sasa ikiwa yule ambaye amekwenda haji akija hapa kama hakuswali, hakusimamisha swala, inakuwa ibada zake zote hakuna. Je, mimi na wewe ambaye tunakuja kumswalia Bwana Mtume? Lakini vile vile ukti hapa alisema tujitahidi kusoma Qur'ani, na pia tumeambiwa kisa cha mtu ambaye akisoma Qur'ani alikuwa mpaka analia, anapata huzuni kwa ajili ya kukosa kuisoma ile Qur'ani. Je, mimi na wewe tunaisoma hiyo Qur'ani? Na wale ambao hatujui, Kuisoma. Je, tunajifunza? Kwa sababu huyo mtume ambaye tumemkusudia hapa alisema kutafuta elimu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, mwanamke au mwanaume, na ikiwezekana katafuteni hata miji ya China. Hakusema vile Bwana Mtume kwamba sisi tusafiri twende nchi za nje ama twende China, hapana. Wewe uko Manzese, kasome Magomeni, kasome Mwananyamala, kasome Mbagala, ili mradi uende ukatafute elimu. Sasa je, kina mama tunasoma? Tunatafuta elimu? Kwa sababu enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walipigana jihadi, lakini katika jihadi ile kuna baadhi yao walipoteza viungo vyao, kuna waliopoteza mali zao, na kuna wengine waliopoteza hata uhai wao. Lakini mimi na wewe mwanamke wa Kiislamu, jihadi yetu ni kupigana na nafsi zetu, na hakuna jihadi nzuri kama kusoma, kwa sababu utakaposoma utakuwa umepigana jihadi ya nafsi yako, sababu nafsi, hakika nafsi inaamrisha mambo mabaya, na nafsi ni sawa sawa na mtoto. Mtoto ule hapo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naomba kuhusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu, tujitahidi sana kuyafanyia kazi yale ambayo tunaambiwa na walimu wetu. Bila hivyo itakuwa kila siku tunakuja tunasomewa hadithi, tunasomewa aya za Qur'ani, lakini hatuathiriki. Kwa tujitahidi tufanye tathmini, tunaathirika nini katika haya maulidi tunayokuja. Lakini vile vile tusitosheke na mawaidha peke yake, tuingie darasani tusome, kwa sababu muda wa mawaidha unakuwa hautoshi, muda wa mawaidha unakuwa ni mchache. Kwa hiyo tujitahidi kuingia darasani ili tusome, tujue Mwenyezi Mungu anatuambia nini, na mtume huyu ambaye tunampenda anataka nini, ametuamrisha nini. Huwezi ukamjua mtu bila ya kumpenda, lazima umsome Bwana Mtume ndio upate kumpenda zaidi. Wa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Mtume wetu Hashimu alikuwa mwadhamu mbele ya Mola karimu kuliko kila nabia,
Sikieni maulidi. Sikieni maulidi. Allah. Sallallahu alayhi.
akamilika namna mfano wake hakuna, kaodhi kila aina ya utukufu nabia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Uso wake mbali unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari, nuru yetu mwanabia.
Sallallahu alayhi. Allah. Nabia sallallahu alayhi.
Meno yake na mwanya utawani amepaa, wasitani chake kinywa mrembo kweli nabia.
Sallallahu Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wallahi hapana budi kumsalia Muhammad kwa nyingi zake juhudi dini kuipigania,
Sallallahu alayhi wa sallam alayhi. Sallallahu alayhi.
ili kwetu si haramu kumsalia kwa adhamu na kuifanya karamu kama ilivyo
Sallallahu kama ilivyo sheria. Allahumma salli wa sallim
Maulidi si uzushi, ni sunna ya Makuraishi, wapuuzeni wabishi na Mtume karidhia.
alayhi. Sallallahu alayhi.
Na Mtume kumsifu ni amri takatifu, ameianza Mungu na sisi twafuatia.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walamma tamma min amrihi
Shahran.
shahrani ala mashhuri al-aqwali marwiya,
Sallallahu alayhi.
ilipotimia sahihi miezi
Ya Allah, ya Allah.
mimba ya Mtume baba nyingi kauli kwenye hitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi
Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wapokezi wema. Allahumma salli wa sallim
بالمدينة المنورة منورة أبو عبد الله.
Akamfanyia kwa kila
Allahumma salli wa sallim
ilipotimia miezi 9
ya Allah ya
ule ukweli wa maneno
ya Maula
wamethibitisha kwa upeo
zao karima ya
wanawazuoni wa hadithi.
wapokeziwe. Allahumma salli wa sallim
Awana
tamam.
zamani yanjalanu sada
Allahumma salli wa sallim
nazitakurubia zama zake kutokana kwake ambayo ilokuwa imesonga sana kutokuwa dini kweli
ya Allah ya Allah ya Allah wote hapana ya Allah
kaza mwenye haki
dunia nzima. Allahumma salli wa sallim
أضاء أمه ليلة مولدي
Asia
آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية
sallallahu
وأخذها المخاض فولدت محمد صلى الله عليه وسلم نورا يتلاء السماء. Wampenda mtume wetu Muhammad
ya Muhammad
aliyepita kwa huyo mwenye maabadi
Umi Mabadi
Sayyidina Ali na Mikidadi
na Mikidadi
mashujaa walioshinda jihadi twampenda
twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Umi Mabadi Sayyidina Ali na Mikidadi ndio mashujaa walioshinda jihadi.
Muhammad Sayyidina Allah Allah alimjilia siku hiyo ya uzazi wake wa mtume jamii ya wanawake wana Mariamu na Asia na mtu wake Mahulaini wametoka peponi, wema twampenda
Mama ya wanawake na wenzi wake twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Umi Mabadi Sayyidina Ali na Mikidadi ndio mashujaa walioshinda jihadi.
Muhammad Sayyidina Allah Allah ana alama Bwana Mtume ana alama kati ya mabega ya Mtume pana alama, pana alama.
Panalama, panalama, kati ya mabega ya mtume panalama,
Allah anayo alama, Bwana Mtume anayo alama kati ya mabega ya Mtume pana alama, pana alama,
nayo alama, panalama,
pana alama.
kati ya mabega ya mtume panalama,
Allah nami nataka, nami nataka Mtume, nami nataka, nami nataka Mtume, nami hataki, nami hataki Mtume, nami hataki, nami hataki.
kuonana na Bwana Mtume, kuonana na Bwana Mtume, kuonana na Bwana Mtume, kuonana na Bwana Mtume.
Allah ya Nabii,
Salamu alaika, salamu alaika, salamu alaika, salawatullahi alaika, salamu alaika ya Rasul, salamu alaika, salamu alaika, salawatullahi alaika.
Allah ya Rasuli, Mtume ya Habibi, salawatu Allah ya Nabii, Allah ya Rasuli, Allah ya Habibi, salawatu. Allah Sallallahu ala Muhammad,
Marhaba,
salawatullahi alayhi wa sallim.
Marhaba, sallallahu ala Muhammad, marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim, marhaba.
Allah man kana yarju
Shifa, marhaba,
Allah inda
rabbil alamin, marhaba, sallallahu ala Muhammad,
marhaba,
salawatullahi alayhi wa sallim, marhaba.
Allah ya Rabbi
Hasanati, marhaba, Allah ya Rabbi darajati, marhaba, sallallahu ala Muhammad,
marhaba,
salawatullahi alayhi wa sallim, marhaba.
Allah Rabbi
Warhamna jamia, marhaba,
Allah
salihati, marhaba, sallallahu ala Muhammad,
marhaba,
salawatullahi alayhi wa sallim, marhaba.
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة
Sallallahu alayhi. Uso wa mtume, uso wa mtume kama jua lililowaka lake linapotokana umo usoni mwake.
Allah inapambanua
Inapambanua, inapambanua ya nuru ya wajihi wake, usiku mtukufu ulio bora kwa
ليلة المولد الذي كان لدينه سرورا بيومه
Sallallahu
siku
siku alozawa mtume katika dini imekuwa furaha kubwa mno mbinguni na nchini.
Allah tangu mchana
Tangu mchana we Jumatatu hata na jioni, walitafakari jamii dunia nzima.
يومنا
Sallallahu
siku alopewa
walopewa na kupata ni fahari binti Wahabi kwa kumzaa mwana pia.
fahari ambayo
Ambayo wasopewa wanawake pia, nani kama yeye Amina amezaa
حملت قصر مريم أبراء
Sallallahu
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, lanakunanna minal khasirin, lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ja'al min ladunka waliya. Allahumma ja'al dhurriyatan tayyiba. Allahumma ja'al min ladunka waliya. Allahumma ja'al dhurriyatan tayyiba. Allahumma ja'al min ladunka waliya. Allahumma ja'al dhurriyatan tayyiba. Allahumma anzil alaina munzila mubaraka wa anta khairu munzilin, wa anta khairu munzilin, wa anta khairu munzilin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, wa anta khairul fatihin, wa anta khairul fatihin. Rabbi ij'al hadha baldan amina warzuq ahlahu. Rabbi ij'al hadha baldan amina warzuq ahlahu. Rabbi ij'al hadha baldan amina warzuq ahlahu. Rabbana, tunakuomba sisi waja wako dhaifu, hakuna tunayemtegemea isipokuwa ni Allah Karimu. Nuru yako Allah iliyokuwa mbinguni imulike kwetu, kila jambo zito liwe taafifu kwetu, na hasadi iwe ngeni kwetu. Ukae na watu vyema, iwe ngao yetu, riziki halali iwe pato kwetu. Insha Allah Jannat Firdaus iwe pepo yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi ufili wale walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asalamu alaikum ndugu zangu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka karibu, kwa kutukutanisha sote, tumekuwa karibu.
ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها النظائر وأشباه.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
يا من تبرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه،
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضله من استرشده واستهدى.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
أسألك اللهم
Ya Rab,
بأنوارك القدسية التي أضاءت من ظلمات الشك دجى،
Ya Allah, Ya Allah,
أتوسل إليك بشرف ذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى،
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة،
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, isikieni dua.
وبأصحابه أولي الولاية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا
Ya Allah, fadlan min Allah, Ya Allah, Ya Allah,
وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية،
wal khususiyya, Ya Allah, Amin.
وتنجح لكل من الحاضرين
والغائبين مطلبه ومنى.
آمين.
آمين.
وتخلصنا من الشركات والأدوار
قلبي آمين.
وتحقق لنا من الآمال ما بك تمنى،
من الآمال ما بك تمنى.
آمين آمين.
وتقينا كل مدلهمة،
همة
وريا آمين.
ولا تجعلنا ممن،
ممن أهوى،
ولا تجعلنا،
آمين آمين.
ممن أهوى،
ممن آمين.
ولا تجعلنا
ممن أهوى.
ممن آمين آمين.
لنا من حسن اليقين كتوفا دانية
دانية جنيا آمين.
وتمنى
كل ذنب جنينا.
وتغفر لكل منا عيبا وعجزا
آمين آمين آمين.
أسرع ويا آمين.
وعسرا، وتسهل لنا من صالح
أعمال مع
آمين آمين.
وتعم جمعنا هذا من خزائن ملائكة
ملائكة الثانية آمين.
برحمة ومغفرة
وتديم من سواك آمين آمين.
اللهم إنك جعلت لكل سائل
مقامه
ونزيا آمين.
ولكل راج
حمله فيك
فرجا آمين آمين آمين.
سألناك راجين
مواهبك
كلا دنيا آمين.
فحقق لنا.
ما منك رجونا.
آمين آمين.
اللهم آمن الروات وأصلح
وآت
ورعيا آمين.
وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير بهذا
هذا اليوم
وأجرا آمين آمين.
اللهم اجعل هذه البلدة
تنزانيا
Tanzania
وسائر بلاد الإسلام آمنة
راهيا آمين.
واسقنا غيثا يعم انسياب سيده
سبسا وربا آمين آمين.
واغفر لنا هذه البرود المحبرة
مولدي آمين.
سيدنا جعفر من إلى البرزنجي
نسبته ومنتمى آمين آمين.
وحقق له الفوز بقربك والرجاء
والأمنية آمين.
واجعل مع المقربين مقيله
ما قيله وسكنا آمين آمين.
وكله وعيبه وعجزه وعسره
آمين.
وكاتبها قارئها من يساق إليها سمعه وأصغاه.
آمين آمين.
اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي
من الحقيقة الكلية آمين.
وعلى آله وصحبه ومن نصره وآلاه.
ومن نصره
آمين آمين.
ما صنفت الآذان من وصفه الدري
دري بأقراط جوهرية آمين.
وتهلت صدور المهابل المنيكة
بالقود هلا آمين آمين.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا
وأتم تسليما
ومولانا محمد
ومولانا
خاتم الأنبياء
والمرسلين
وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل
أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Allah tumamkaramu ameshadhihiri nuru ya dhalamu khairal bashari.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allah tazama Bwana
Unaangalia Al Kheri Online TV.